Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nitarudi Mwanangu, ikiwa ni msimu wa 3. Tulipoishia sehemu ya 7 ni katika Mwenyezi alipokuwa anaendelea kusimulia kisa cha mtu ambaye alikuwa ameshindwa kumheshimu mamake na aliyokuwa amemkuta. Akaishia alipokuwa amempa mimba mwanafunzi na kesi nzito ikawa bado iko mahakamani ikiwa inamwandama na hakimu yupo akiwa anataka kutoa maamuzi ya kesi yake. Mwenye alimaliza kisa cha pili ambacho aliwaangalia kina Beti wote walikuwa wakitokwa na machozi kwa kile ambacho alikuwa amekisimulia, kisha akasema, Edward hatofautiani sana Nyasato. Hakujua thamani ya mama katika ulimwengu. Hakutambua mama amepitia mangapi kuweza kumfanya yeye awe na tabasamu hadi anapata kazi. Na mimi nikisema kwamba nisimulia Nyasato hapa, na imani kwamba wote mtalia. Aliweka kituo kikubwa sana na kuwaruhusu akina Beti waondoke katika eneo lile. Kilichojili basi zaidi hapo, msikilizaji, ungana nami katika sehemu ya 8 msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri. Kumbuka mwisho wa msimu wa 3 itakuwa ni mwanzo wa msimu wa 4. Siku mpya ilikuwa imeanza ndani ya jiji la Mwanza. Siku hii hapa ilikuwa ni kama siku nyingine zilizowahi kupita, lakini tofauti wake ilikuwa ni kwamba majukumu mengi yalikuwa yamechangamka na kila mmoja alikuwa yuko na jukumu lake. Ndani ya kituo cha polisi majira ya saa 4 asubuhi walionekanika watu wawili ambao ni kama walikuwa wanazungumza jambo hivi ndani ya ofisi za Tadei Tai. Watu hawa hawakuwa wengine bali ni Tadei Tai mwenyewe pamoja na mtu ambaye alimwamini na kumpa umuhimu mkubwa sana katika maisha yake ya kazi, Fani Fania. Mazungumzo yao yalikuwa yanahusu ufanyaji wa kazi katika kufanikisha kesi moja ambayo ipo mbele yao ya kumkamata Khan ambaye tayari alikuwa ameshakuwa na mashtaka kibao ndani ya kituo kile. Bila kujua kama anayeongea na mtu ambaye tayari alikuwa ameshahasi jeshi la polisi, Tadei Tai alijikuta akiwa anaendelea kumshirikisha Fani kile ambacho alikuwa anakiwaza na kukifikiria muda wote. Jana waliniambia kuwa akina Dona Tema wameamua kuweza kumshirikisha na Upendo, si ndio? Aliuliza Fani huku akiwa anamtizama Tadei Tai ambaye aliweka sawa kola yake. Ndio. Ila bado sina uhakika sana kama jeshi la magereza linaweza kuruhusu hili ukizingatia kwamba historia ya mtu mwenyewe. I mean Upendo. Alijibu Tadei kisha akanyanyuka na kwenda kuweka pazia sawa, akarejea tena katika kiti na kuruhusu mazungumzo yaendelee. Fani alipeleka chake kulia kisha akarudisha kushoto, ni kama mtu ambaye anatikisa nazi hivi ili afahamu kama ni koroma ama komavu. Akamtazama Tadei na kuuliza, "So wewe umeafikiana nalo?" Hapana, sijafikiana nalo, ila nimeona tu kama nikiwabishia hivi watanitenga katika hii kesi. Unajua bado sijaelewa nini idara yangu inafanya, unajua. Kwa nini? Haiwezekani mtu ambaye ana kesi kama Dona Tema eti anahukumiwa halafu eti anaenda kutolewa kisirisiri azidi kupambana na wahalifu kama akina Khan na huyo Alex sijui. Swali lisilokuwa na majibu likawa limetolewa na Tadei ambaye aligonga meza mara mbili na kunyanyuka, lakini hata kabla hajakaa sawa simu yake iliita. Alitoa na kutazama kwa sekunde, aliona jina la Lali likiwa linatokea. Alisoma kwa sauti ya chini kidogo kisha akamtazama Fani na kuweka kidole cha shahada mdomoni kwake kumaanisha kwamba akae kimya wakati akiwa anazungumza. Kama ishara ilivyotaka ndivyo Fani alifanya, alikaa kimya huku akiwa anatoa simu yake na kuacha kuchezea. Yes Lali. Upo wapi? Na bad news. Zipi hizo? Bado tunatishana. Ah, bahati mbaya Upendo kakataa. Nilikuwa nimeenda kwake 2 times, kasema hataki. Ni vyema tu akatumikia kifungo chake. Mungu wangu. Mbona upelelezi wetu unaenda kuwa ni mgumu sana ise. I was expecting kwamba atakubali zeni kila kitu kitakuwa sawa. Alisema Tadei Tai kwa kushangaa kidogo, huku moyoni mwake akiwa anafurahia taarifa ile ambayo alikuwa amepewa. Kwa kelele ni bora Upendo alivyokuwa amekataa ili amuingize Fani katika kikosi chao. Baada ya hapo wangefanya mambo mengine na ingekuwa ni rahisi kwa kuweza kufanikisha kile ambacho walikuwa wamekidhamiria. So what next plan? Aliuliza Tadei. Sijafahamu, but ngoja niongee na Dona Tema hapa, then I will be back to you na kukuambia nini ambacho kitaendelea. Alisema Rali. Okay, take care. Hakuna shida, utanipa feedback, ila naona kama Fani angeingizwa tu kwa sababu still nafanya naye kazi na sijawahi kabisa kuona mapungufu yake. Okay, not bad. Na hayupo vibaya pia, hata statistics zake pia na ufanyaji wa kazi na mission ambazo amewahi kabisa kuzifanya zilikamilika zinaonyesha kwamba ni mzuri kiasi gani.
Nilikuwa namfuatilia leo, ila kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, kila kitu kitaenda sawa. We'll talk, alisema Lali na kukata simu. Pumzi nzito ikashushwa na Tadei ambaye alitoa simu na kumtazama Fani ambaye alikuwa akichezea simu. Naona kama mtaingizwa kwenye kikosi but sina uhakika sana, alisema Tadei. Kuna nini kinaendelea? Fani naye akarudisha swali huku akiwa anaweka simu yake katika mfuko. Naona Upendo amekataa, so next choice is you. Maana anasema kabisa kwamba alikuwa anafuatilia takwimu zako. What does that mean? Kama sio kutaka kujua kwamba ni nani. Okay, on my side sina kitu ambacho naweza kusema, but kama wataona nafaa acha niwe katika kikosi, na kama wataona sifai acha niondoe tu, sio mbaya. Fani alionyesha kama hakuwa na mpango na ile mission, kumbe ndani ya moyo wake alikuwa anaomba ashirikishwe ili baada ya hapo apate nafasi nzuri ya kuweza kumchoma Dona Tema kwa Alex. Fani alihisi endapo kama akishirikishwa naye katika timu ambayo itakuwa inahusika katika kufuatilia wauaji wawili wale nguli ndani ya jiji, basi itaweza kumsaidia kujua mambo mengi ambayo alikuwa hayafahamu kabla, likiwemo suala la wao kumtafuta Alex. Na hii ingeweza kumsaidia kumtoa Alex katika kila mtego ambao ungeweza kutegwa. Kilichokuwa kinampelekea kuchukua maamuzi haya ni kile ambacho alikuwa anakiamini kwamba Dona Tema alikuwa amemsababishia kukosa amani katika maisha yake, kumpoteza mama yake pamoja na Deo Dion ambaye yupo jela. Kwake hakuwa na msimamo maalum ambapo alishindwa kabisa kujua ni nani ambaye alikuwa amemuua mama yake kati ya Kani na Dona Tema. Kwa upande wa Kani alishatoa maamuzi, lakini alipogundua Kani amempa mkwara na kumtishia kumuua, ilibidi aungane naye tu na awe ni sehemu ya wajumbe wazuri ambao wangeweza kumpatia Kani taarifa zote zitakazotoka katika kituo cha polisi. Mara baada ya kuongea na Tadei Tai kwa muda na kupanga mikakati ambayo alijua kabisa hatoitekeleza hata iwe vipi, aliamua kuondoka katika kituo cha polisi na kurudi zake tena ofisini kwake, ambako huko alipanga mikakati mingi sana ambayo kama angeweza kuingia katika timu basi angeweza kuikamilisha. Pia alimpigia Alex ili baadaye kama akipata muda aweze kuonana na wazungumze baadhi ya vitu, ikiwemo kuonana na Kani mara baada ya siku iliyokuwa imepita kushindikana kufanya hivyo. Jua lilikuwa lipo katikati ya mji likitoka mashariki kuelekea magharibi ambako lingezama na kubadilisha siku moja kwa moja. Utaratibu wa kwenda kazini kwa Lydia ulikuwa umebadilika tangu kufariki kwa mtoto wake. Sio yeye tu, hata Salha naye hakuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakwenda kazini mara kwa mara. Ni kama walikuwa hawako sawa kisaikolojia. Kikubwa ambacho walikuwa nakifanya ni kuweza kumtafuta Kani kwa hudi na uvumba ili kuhakikisha kwamba anaingia katika mikono yao. Wakiwa sebuleni wamekaa, kila mmoja akionekanika kuwa busy na simu yake, hasa Salha ambaye alikuwa anaweka tabasamu. Unafurahia nini? Aliuliza Lydia. Kuna rafiki yangu anaitwa Shufaa. Kafanyaje? Anasema kwamba amemfumania mume wake na rafiki yake ani huko sijui chumbani kwao. Basi ndo nacheka hapa, acha tu. Hivi kuna watu ambao wanaamini hawa wanaume? Lydia aliuliza. Salha alisimama na kuelekea katika friji, akatoa dumu ambalo lilikuwa na juisi ndani, kisha akamimina katika glasi na pafu moja likaingia tumboni. Akasema, wapo na kama huyu, yani huyo mwanaume wake bwana namwamini kama nini, ila malaya malaya sijapata kuona. Mimi mwenyewe alinitongoza, alafu show. Salha alisimulia kuhusu mume wa Shufaa, kisha aliweka kituo na kumshirikisha rafiki yake jambo. Kani, tunafanyaje au ndo tumefika tamati? Awe tamati ya nyoko. Lazima tu kaburi lipokee mwili wake, tunakuambia. Lydia alifura huku akiwa anakunja ngumi na kupiga katika paja lake. Hasira zikampanda ghafla zisijulikane ni wapi zilikuwa zimetokea. Ni kama zilikuwa zinasubiri kuulizwa kuhusu Kani kisha zitokee mazima. Unajua, nimekumbuka kuhusu Upendo na huenda ni Kani ndo ambaye alikuwa anaharibu maisha yake. Aliuliza Lydia kwamba huoni kama kesi yake ilikuwa imejaa jina lake na hakuna ambaye alikuwa anahoji kuhusu Kani. Ndo napata kujua hapa ise. Kwa hiyo kwanza hebu tubakie sehemu moja. Tunafanyaje kuhusu Kani? Alisema Sali akiwa ni kama vile anaweka msisitizo katika kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Macho Lydia akatoa katika saa ya ukutani, alisoma vizuri mshale wa saa kisha akarudisha macho yake kwa Saliha na akasema, tunaingia mtaani muda huu. Tunamfuata kila hoteli na lazima tumpate. Vipi kama tukimkosa? Haiwezi kuwa. Lydia alisisitiza imani yake.
Hakuna ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa kile ambacho alikuwa amekisema zaidi ya kuingia kazini moja kwa moja. Saleh aliingia chumbani kwake kisha akabadilisha nguo na kuvaa mavazi ya kazi, kisha alitoka nje na kumpisha Lydia ambaye naye alifanya kama Saliha alichokifanya. Kilichokuwa kinaendelea ni kuondoka katika eneo lile huku wakiwa na panga mbili, visu viwili pamoja na mundu ambao walinunua siku moja kabla. Wakiwa wamedhamiria endapo kama wakimpata Kani akiwa hai basi hakuna ambacho kingeweza kuendelea zaidi ya mauti. Wangehakikisha kwamba wanamzika akiwa amekatwa vipande vipande. Mara baada ya kutoka nje walipanda katika gari ambalo lilikuwa na Sarha kutokana na gari la Lydia kuharibika, basi iliwalazimu kwamba watumie gari hii. Kipindi guu ilipokuwa imewekwa walianza safari bila hata kuchelewa. Barabara walipiga stori za hapa na pale. Kwa bahati nzuri waliweza kufanikiwa kufika katika hoteli ya kwanza ambayo ilikuwa iko maeneo ya Mwanza mjini. Walisimamisha gari katika eneo lile kwa zaidi ya dakika 30 lakini hawakupata kubahatika kumuona Kani. Wakaondoka katika eneo lile na kwenda katika hoteli nyingine ambako huko nako kulikuwa hola. Huyu mse nikimpata haki atanitambua, Lydia alisema kwa jazba kiasi huku akiwa anamwangalia Salha ambaye alikuwa anaingiza gari katika hoteli nyingine. Sio wewe tu, nadhani kwamba hata mimi hata Saliha kabla hata hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, aliona watu wawili wakiwa wamekaa katika meza moja hivi nje ya hoteli The Lahe. The Lahe Hoteli ni miongoni mwa hoteli kubwa na maarufu ambazo zinapatikana katika jiji la Mwanza. Watu wengi hupendelea kwenda katika hoteli hii kutokana na utulivu ambao unapatikana. Na ndio Kani alikuwa katika hoteli hii kwa siku hii. Vipi, mbona upo kimya? Aliuliza Lydia. Nadhani kwamba sijawafananisha ndo wenyewe kabisa wale, alisema Saliha huku amesimamisha gari na kunyosha kidole sehemu ambayo alikuwa ameona watu. Macho ya Lydia akatua katika meza. Kwa bahati nzuri wakabahatika kuwaona watu wawili na sura zao walizitambua kabisa. Mmoja alikuwa ni Kan na mwingine alikuwa ni Fan, wakifanya mazungumzo yao katika eneo tulivu kabisa ambalo hutumika kwa watu mbalimbali kuweza kufanya mazungumzo na wengine kujipatia chakula. No time to talk, kufanya tukio then movie linaishia hapa. Last time tuliwakosa wambwa, alisema Lydia kwa jazba kidogo. Unawaza kile ambacho nilikuwa nakiwaza? Shika panga lako ili hapa. Mbisi wako huu hapa na mundu wako huu hapa. Sijui kwamba utashikaje shikaje ila twenzetu, alisema Salih huku anampa vifaa vya kazi rafiki yake. Wakiwa hawajui nini kinaendelea wala hata kutambua kama walikuwa wanafuatiliwa, waliendelea kupiga stori za hapa na pale. Fani ndio alionekanika kutawala mazungumzo yale, naye alikuwa yuko katika eneo lile kwa ajili ya kuelezea mambo mawili tu. Moja ilikuwa ni kumtaka Kani akutane na Alex, la pili ilikuwa ni kusema kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika jeshi la polisi. Kwa hiyo amesema kwamba nikutafute. So nimekutafuta, nadhani kwamba utatamani sana kumuona, alisema Fani. Sio mbaya kwa kuwa tupo hapa basi hakuna shida, alieleza Kani huku akiangalia upande wa vyumba vya hoteli. Na vipi kuhusu kituoni, nini ambacho kinaendelea huko? Alirudisha swali kwa Fani. Kimya kilipita, ni kama Fani alikuwa anafikiria cha kuweza kujibu hivi, kisha akasema, wale wameamua kumtumia Upendo kuja kuangamiza. Huizi ha aliyemuua Suzi, alisema Fani. Kani alisema kwa jazba huku akiwa anagonga meza hadi mawani yake ambayo alikuwa amemzuia asijulikane kama alikuwa ametobolewa jicho iliondoka chini. Haraka sana alikuta na kurudia Fani. Nani nafanya hivyo? Aliuliza kwa kumnong'oneza. Fani alikuwa anataka kujibu lakini kabla hajamaliza simu yake iliita, naye alipotazama namba aliona ni Alex ndo alikuwa anapiga hiyo simu. Naona anapiga, naomba nipokee, alisema kisha akapokea. Nipo kwa nje hapa, alisema Alex kwa sauti iliyoshiba hivi. Fine, nakuja. Fani alitikia kisha alikata simu na kumuaga Kani kwamba atakuwa yupo katika eneo lile muda mchache ujao, akaondoka. Kuondoka kwa Fan ilikuwa ndio mwanya wa Salha na Lydia kuweza kumvamia Kani. Haraka sana walishuka katika gari na kwenda hadi kwenye meza ambayo Kani alikuwa amekaa. Panga lilokuwa upande upande likatua katika mgongo wa Kani kwa nguvu na sauti ya paa ikasikika na kumshtua kidogo. Kani akatambua kwamba katika eneo lile hakukuwa na amani tena, hata tayari alikuwa ameshavamiwa. Mama! Kani alalamika, lakini alishachelewa aliposema ajiweke sawa kuweza kuwatazama ni nani ambaye alikuwa amempiga na ubapa wa panga. Alishtukia mundu ukiwa unatua katika eneo la pua na kupasua mawani yake huku ikimdondoka damu taratibu. Ni wazi kabisa kwamba mundu ule uligusa ngozi yake. Kani, by the way naitwa Lydia. Sina kirefu cha jina langu, ila wengi walipenda kuniita Lili nikiwa nasoma. Mimi sio Lili Wine, sio Lili Uzi wala Lili Omi. Nitabaki kuwa Lili, lakini sio Real Madrid.
Alisema Lydia huku akiwa anatoa mundu katika uso wa Kani na kulamba damu iliyokuwa imenasa katika ile mundu. Kauli ambayo Kani alipenda kuitumia kama utambulisho wake leo hii alikuwa anaisikia katika masikio yake ikiwa na majina mapya kabisa ambayo hakuwahi kuyasikia maishani mwake. Kani alihisi ndo siku ya mauti ipo mbele yake. Alianza kuhaha na kuomba msamaha, lakini sura zile mbili zilikuwa ziko za kazi haswa. Hasira zilikuwa ziko mbele yao mithili ya nyuki ambaye alikuwa amechukuliwa asali yake wakati ikiwa inakaribia kuiva. Kani, ukahisi kwamba hatutakukamata si ndio? Lydia alisema huku akiwa anamweka bisu la shingoni. No, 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 let's talk. Let's talk Lydia, Lydia, Lydia. Alisema Kani kwa sauti iliyokuwa imejaa kitemeshi. Lydia, no time to talk. Tukamulie nyumbani. Na nyama yake tutaichoma, tutafuna vipande vipande vyake. Twende, let's take him. Salih alitoa mwongozo na kilichofuata ni kumwambia kwamba aongoze njia na kuelekea sehemu ambayo walikuwa wamesimamisha gari. Kani hakuwa na ujanja siku ile. Hakika ndege mjanja unasa katika tundu bovu. Ujanja wote wa Kani uliisha chini ya utawala wa Lydia pamoja na Salha ambao walimuongoza hadi katika gari huko akamfunga kamba mikononi na kumziba uso. Kisha Salha alikuwa ni dereva na Lydia alikuwa yuko nyuma yake huku akiwa amemwekea Kani mundu shingoni, kumaanisha kwamba endapo kama kicheza tu basi uhai wake ungemtoka muda wote kuanzia wakati ule. Hii ilikuwa ni miongoni mwa matukio hatari sana kuwahi kutokea ndani ya hoteli ile kubwa. Hata walinzi walipojaribu kufiata ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwazuia mabinti wale ambao walihitaji kuweza kumchukua Kani na sio jambo jingine lolote ile. Huku akisisitizia kwamba endapo kama wangefanya kuingiza shobo basi kitu ambacho kingetokea ni kifo cha Kani na sio kitu kingine. Ilibidi walinzi wakubaliane na kile ambacho walikuwa wamekiona mbele yao kwa kuweza kuachia kina Lydia waondoke, lakini walikalili namba za gari. Maongezi baina ya Fani na Alex yalikuwa yanaendelea kwa nje kidogo ya jengo la hoteli. Hana tatizo, akasema kwamba he is okay. Mnaweza kuonana tu hata nao. Fani alisema huku akiwa anamtizama Alex. It have been a while I don't see him, sidhani kama atakuwa ananikumbuka. I said, Kani. Okay, twende. Alex alizungumza na walishuka katika gari, lakini wakati wakiwa wanafika karibu na gate walipishana na gari ambalo pindi Fani alipotazama vizuri kwa ndani aliona sura kama ya Kani hivi, lakini hakuitambua vizuri. Aliwekeza macho ili apate kumjua yule mtu, ila ilionyesha kwamba alianza kufunikwa mzura usoni na mtu ambaye alikuwa amekaa pembeni yake. Mbona umesimama kulikoni? Aliuliza Alex. Kuna mtu kama namfananisha, batoke twende. Alisema na akaongoza ndani. Walichokutana nacho ndani ndicho kilizidi kuwachanganya. Hakuna ambaye alikuwa anaamini masimulizi ambayo alikuwa akitolewa na wahudumu wa eneo lile. Fuck. Tunatakiwa kuwapata. Mmesema kwamba ni plate namba ngapi ngapi? Alisema Alex. Wahudumu na walinzi walisema okay fine, hakuna shida. Alex alitikisa kichwa kisha alichezesha simu yake kwa muda kidogo na kuweka sikioni, ni kama kulikuwa kuna mtu ambaye alitakiwa kuzungumza naye. So dakta kabisa alikuwa anaongea na Doris. Make sure unajua nani is owner wa hilo gari na mnaanza kulifuatilia na kuja hapo muda huu. Alizungumza Alex kisha alikata simu. Fani alionekanika kuongea na Gladi muda wote huku akiwa anapeana pole za hapa na pale. Atapatikana, I know kazi ya Alex, but where is watoto? Ndani, alafu usiniongeleshe Kiingereza tena eh. Gladi aliongea kwa kufoka, hasira zilizokuwa kichwani mwake zilimtosha kuchukia Kiingereza. Okay, hakuna shida. Nenda kawachukue, ataondoka nao Alex and then tutaona kwamba inakuwaje. Alisema Fani, na Gladi alifanya kama alivyokuwa ameambiwa. Muda mchache mbele alikuja na watoto kisha waliondoka katika eneo lile huku watoto wakichukuliwa na Alex. Hawa watoto bwana wana nyota zao binafsi. Yaani wao wanapita tu kwenye matukio tu, wanapita kwenye mikono ya wauaji hatari, yaani wanapita tu, wanapenya tu. Sijui mwisho itakuwa nini ya watoto. Ni mawazo yangu tu msikilizaji. Basi upande wa magharibi mwa ziwa Victoria ulipokea jua ambalo lilikuwa linaelekea katika maeneo mengine kuangaza na kuacha jiji la Mwanza likiwa na kiza kiasi. Kiza hichi kilifika hadi nyumbani kwa Manyasato ambaye alikuwa anafanya mazungumzo na kaka yake. Pia hakuacha kuzungumza na kina Janet. Mazungumzo haya yalikuwa yanafanyika eneo la sebleni huku kila mmoja akiwa anatazama mwenzake. Kaka, tumemzika Nyasato ila hii hatuifanyi kwamba tusiendelee na kile ambacho tulikuwa tumekipanga. Alisema Nyasato kisha alimtazama Janet. Ndio, na nadhani kile ambacho tulikuwa tumekutuma Janet ndicho ambacho tumekamilisha, si ndio? Jesse naye aliuliza. Janet alidodosa vidole vyake kwa sekunde kadhaa kisha kajibu, ndio. Nimepata vyote viwili, yani simu na hizo nyaraka.
Aliweka kituo huku akiwa anawapima watu ambao alikuwa amewapa taarifa ile walifurahia kwa kiwango gani. Sawa, hakuna shida. Kama ni hivyo basi kachukue tuone, maana mambo hapa katikati yalikuwa mengi sana isi jamani. Ui, alisema Manyesato. Miguu ya Janet ilianza kuchapa rapa kisha akaelekea chumbani ambako hakuchelewa sana akarudi na bahasha ambazo zilikuwa na nyaraka pamoja na simu. Alimkabidhi Manyesato ambaye alifungua na kumpa kakake apate kusoma. Macho akapitia katika kila neno ambalo lilikuwa linapatikana kwenye nyaraka, alijiridhisha kwamba ni kweli kabisa jina la Grace Rahim ndio lilikuwa liko mahala pale. Tukienda mahakamani lazima tutaibuka kwa washindi, alisema Jose. Safi kabisa. Na hii simu chezea chezea tu kwa tuone, Manyesato alisema, kisha akawa amempa simu kaka yake. Simu ilipokelewa na Jose, kisha alianza kutafuta sehemu ambayo kulikuwa kuna rekodi. Kwa bahati nzuri alikutana nazo. Rekodi zilikuwa na mazungumzo mbalimbali, lakini mengi yalikuwa yanahusu namna ya kuweza kumpoteza Grace katika uso wa dunia. Walisikiza mwanzo mwisho. Kila ambaye alikuwa anasikiliza maongezi yale hakuacha kudondosha chozi. Yalikuwa ni maongezi yenye kuweza kuumiza moyo, yenye kufanya machozi yatoke bila hata kuchapwa. Mchakato wa kufuatilia kesi tuanzie mwakani, yaani Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa kwanza. Basi tuingize kesi mahakamani. Na ushahidi upo hapa. Sidhani kabisa kama kuna mtu ataweza kuchomoka hapa, alisema Jose, na Manyesato akamunga mkono hoja ile. Mwanga wa kompyuta ukaendelea kumulika katika macho ya Doris ambaye aliendelea kutazama ni wapi mmiliki wa gari ambalo alikuwa ametajiwa na Alex anapatikana. Kila alivyoingiza taarifa katika kompyuta ile hakukuwa na taarifa yoyote alikuwa anazipata zaidi ya mmiliki kuonesha anaishi jijini Dar es Salaam. Hii ilizidi kumchanganya. Akiwa katika chumba kidogo ambacho kilizungukwa na kompyuta zaidi ya 4, ghafla simu yake iliita, naye alitazama aligundua namba ni ngeni. Alipuuzia na kuendelea kazi yake. Hii ilikuwa kawaida kwake, ila alipoona namba ngeni basi hakutaka hata kupokea. Walikuwa na mfahamu Doris walilijua hili swala pale ambapo alikuwa ana kazi ndo kabisa, hata muda mwingine angeacha kushika simu ama kuizima kabisa hadi pale ambapo angeweza kukamilisha kazi yake. Leo hii alikuwa amepewa kazi ngumu mno, licha ya utaalamu wake wa kompyuta ambao alikuwa nao, ambapo alikuwa ameupata tangu kuungana na timu ya Alex, lakini alishindwa kujua mmiliki halali wa gari ile. Wakati akiendelea kushughulika kujua ni nani mmiliki, sauti ya mlango kugongwa ikasikika na mtu aliingia ndani. Aliyetia maguu katika chumba kile hakuwa mwingine bali ni Alex, naye alipofika alisimama nyuma ya Doris na kuangalia taarifa ambazo alikuwa akiziona katika kompyuta. Umesha mfahamu? Alex aliuliza. Inaonyesha ni Dar es Salaam, hapo ndipo nachoka isemana. Nimeingia katika website nimecheki vizuri, majibu ni haya hapa, Doris alisema, kisha akachezea kompyuta kidogo na kompyuta ilileta picha ikionyesha kuwa na wasifu wa mtu ambaye alikuwa anamiliki gari hilo. Deus John Mark II 2016. Hapana, sio yeye, sio kabisa, achana nayo, alisema Alex mara baada ya kusoma baadhi ya taarifa za mmiliki wa gari. Doris alifanya kama alivyokuwa ameambiwa, hakutaka kujisumbua tena kutafuta kitu ambacho kilikuwa ni ngumu kuweza kupata ufumbuzi wake. So itakuwaje? Aliuliza Doris. Ngoja niongee na hawa wa hapo nje kwanza, then I'll be back, alisema Alex na kuondoka katika chumba kile. Hatua zake zilikoma katika ukumbi mdogo ambao ulikuwa na wanaume wanne pamoja na wanawake wawili, huku kukiwa kuna vichanga ambavyo vilikuwa viko katika vitanda vyao maalum. Alisogea hadi katikati yao kisha akawatazama mmoja baada ya mwingine kisha akasema, Poiso, nenda kaongee with all bitches, waambie kwamba waje kesho, sina mzuko nao leo. Alimnyoshia kijana mmoja kidole ambaye alinyanyuka na kuelekea chumba cha pili ambako aliwaambia wanawake waliokuwa wako uchi katika chumba kile kuondoka ili wawapishe wazungumze mambo ambayo yalikuwa yanawahusu. Na baada ya kuona kwamba wamefukuzwa, kila mmoja alitoka na chupi na sidili yake, kisha huyo alivalia njiani huku akitoka zao nje. Hii ndo ilikuwa ni biashara yao na ndo ilikuwa inawaingizia kipato na kulisha familia zao. Walipohitajika na Alex, basi walimsogelea na kumpa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Alex naye alikuwa ni mtu wa totos, alipenda kuwa mtoto muda wote, hakuacha kunyonya maziwa hata kama yalikuwa hayatoi kitu. Baada ya mabinti kuondoka, kijana akarudi tena sebuleni ambako alimkuta Alex akiendelea kuwaelekeza vijana wake. Kama mna kumbukumbu nzuri, niliwahi kuambia kwamba namtafuta pacha wangu back in those days. Kwa bahati nzuri akapatikana, lakini hayuko mikononi mwangu, ni kwamba ametekwa.
Aliweka kituo na kuwatazama vijana wake kisha akarudisha macho kwa Fani. Aliona akitingisha kichwa kuashiria kwamba kile ambacho alikuwa anakizungumza Alex kilikuwa ni cha sahihi kabisa. Sasa alijiandaa kuendelea, lakini wakati akiwa anatamka neno la kwanza, kijana mmoja akadakia. Nani huyo mkuu? Sauti ilimkera Alex. Alimtazama yule kijana kwa jicho la hasira sana kisha akasema, sihitaji watu vielele kama wewe katika mission yangu, sababu utanikosesha kila kitu. Una bahati kwamba umenikuta sina silaha hapa mkononi mwangu, vinginevyo mauti yako ingekuwa hapo chini shwaini wewe. Kijana ilibidi apoe bwana na kujituliza, maana alikuwa anatambua Alex pindi anapokuwa amechukia huwaga ni mtu wa hali gani. Kwake hakuweza kabisa kuzungumza vitu mara mbili mbili. Mara moja ilitosha kabisa kuweza kumaanisha kile ambacho alikuwa anakizungumza, na kama mtu asingepata kumuelewa basi mauti ingelikuwa iko mbele yake. Huyu ndo alikuwa ni Alex mkuu wa Wanted Killers. Kwa hiyo kama ametekwa, kinachofuata ni kwamba lazima tumpate. Na iko hivi, Poiso, utahakikisha kwamba unachukua vijana na mnaingia mtaani. Kuna manzi ambaye amemteka na aliomba picha CCTV camera kwenye ile hoteli. Kwa bahati nzuri sura hii hapa, ila sijajua kama mtaweza kuiona vizuri, iangalieni. Alitoa simu yake ambayo ilikuwa na video kisha akaonesha vijana. Kijana mmoja mara baada ya kuona sura ya Lydia aliitambua na haraka sana alitamka jina la Lydia. Umesema ni Lydia? Aliuliza Gladi ambaye alikuwa yuko karibu na kitanda cha watoto. Ndio, kijana alitikia. Hey, ina maana Lydia ndo ambaye amefanya huu use. Hivi yule manzi anajiamini nini labda? Gladi aliongea huko akiwa amesimama na kumsogelea Alex akamnongoneza kitu katika sikio lake. Haikufahamika nini ambacho walikuwa wamekiongea, lakini Alex alikatisha maongezi na kuwataka vijana waende katika mishe zake, naye aendelee kufanya mazungumzo na Glad huku akimtaka Fani pia kuondoka katika eneo lile. Bila kupinga, Fani alifanya kama alivyoambiwa, aliondoka mahala pale na sasa alikuwa amewacha watu wawili wakiwa wanafanya mazungumzo. Lydia ni mtu ambaye alikuwa anamtafuta Kani muda mrefu tu, Dada alisema. Ilikuwaje? Aliuliza Alex akiwa anawasogelea watoto. Aliwatizama kwa muda kisha akaweka tabasamu na kumrudisha. Alimchukua mwingine akamrusha juu kiasi kisha akamrusha na katika kitanda. Swala la Alex likawa limezaa masimulizi marefu kiasi ambayo yalifanywa na Gladi. Alianza kusimulia kuanzia hatua ya kwanza hadi anafika hatua ya mwisho, na sasa Alex alipata kufahamu machache ambayo yalikuwa yakiendelea baina ya Kani na Lydia. Kani naye bwana anakwama wapi? Ujinga wake unaweza kabisa kumpotezea maisha, but okay, acha tuende sasa, alisema Alex, kisha akaelekea ndani ya chumba ambako Doris alikuwepo, akamwambia mpango wa kwenda nyumbani kwa Lydia ambako walihisi huenda angeweza kupatikana Lydia. Doris kwa kuwa alikuwa ni mtu wa kufuata kile ambacho Alex angezungumza, aidha kiwe kibaya ama kizuri, basi kauli ile ya kutaka kwenda kwa Lydia hata hakuipinga, akatekeleza kama alivyokuwa amewahi kutekeleza kauli nyingi zilizopita. Wakaondoka katika maeneo yale kuelekea kwa Lydia. Basi upande mwingine masauti mawili yakaendelea kusikika katika gari ambako lilikuwa lipo karibu na gate la kutokea jela. Sauti hizi zilikuwa za Dona Tema na Lali. Maongezi yao yaliegemea katika kujadili namna ambavyo wangeweza kufanikisha namna ya kumpata Alex pamoja na Kani. Akiwa amejinamia katika usukani, Lali akaendelea kumsikiliza Dona Tema. Nilipotoa wazo nilikuwa na wasiwasi nalo na sikutegemea sana kama Upendo angeweza kulikubali, alisema Dona Tema. Kwa nini? Msiri sana. Na waga nafanya vitu kwa akili sana, kwa sababu kabla ya kuwa pale tulisema kwamba tutamsaidia kuweza kumpata Kani. Ila siku tatu mbele alimua Suzi bila sisi kujua. Hivyo nahisi kabisa kuna kitu ambacho atakuwa na kipanga, alizungumza Dona Tema, kisha akapitisha mkono katika pua yake, ni kama vile alikuwa anasukuma mafua yaingie ndani. Lali alihema kisha aliinua kichwa chake na kumtazama Dona Tema akauliza, kwa hiyo nini ambacho kinafuata? Mimi, wewe na Tadei Tai sidhani kama tunashindwa kuweza kukamilisha hili. Let's do it ourselves. Okay, not bad idea. Kama itapendeza zaidi, hebu tumuongeze na yule binti basi, alisema Lali. Na Dona Tema alipeleka kichwa chake kulia kisha karudisha kushoto, huku ulimi wake ukigusa juu ya kinywa chake na kurudi chini, hali ambayo ilifanya kutoa sauti ya du, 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 du. Sikubali na wewe katika hili. Na kama nataka basi mimi niache hapa. Go and then go with them. Come on Donna. Tunahitaji kufanya juu chini hata kabla ya mwisho wa mwaka tuhakikishe kwamba tunakuwa tumewakamata watu. Huenda upo sahihi, lakini hujui madhara ya kufanya kazi na mtu ambaye hana mpango na ushirikiano wako. Mbona statistics zake zinaonyesha kwamba ni mchapakazi na mwadilifu? Why unashindwa kabisa kuelewa? I don't need to work with her. Sioni kama tutaweza kufanikisha hili.
By the way, umefuatilia kuhusu ile website? Dona Tema aliamua kubadilisha mada. Kimya kilipita kidogo huku Lari akiwa anafikiria cha kujibu, lakini alikosa kutokana na kushindwa kufuatilia. Ilibidi amwambie Dona Tema ukweli, na kama ingewezekana basi waondoke katika eneo lile kwenda nyumbani kwa Tadei Tai ambako huko angeweza kufuatilia kwa makini. Baada ya kuelezea jinsi ambavyo ilivyo na kutaka waondoke katika eneo lile, Dona Tema hakupinga, alikubali na wakaondoka. Wakielekea nyumbani kwa Tadei Tai. Safari yao ilichukua lisali moja, hatimaye saa 4:45 walifanikiwa kufika nyumbani kwa Tadei. Kwa bahati nzuri walimkuta bado hajalala, wakampigia honi naye alienda kuwafungulia mlango, kisha waliingia ndani ambako huko walianza kuongea. Leo nilikuwa busy sana isese kufuatilia ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, batoke acha niwashe hapa, alisema Tadei akiwa anawasha laptop. Pole sana. Nilikuwa naongea na Dona Tema kuhusu kumuingiza Fani katika timu yetu, lakini jamaa amesimamia msimamo wake. Alisema huku akiwa anamgeukia Dona Tema ambaye alionekana ni kama alikuwa amechukizwa na kauli ile. Laptop ilifanikiwa kutoa mwanga ambapo ulikuwa umeungana na mwanga mwingine wa taa ambayo ilikuwa ipo katika nyumba ile, kisha Tadei Tai akachezea na kuingiza taarifa muhimu ambazo zilikuwa zinatakiwa katika website. Kila alivyokuwa anaingiza data zilikuwa haziji kama mwanzo. Nadhani wameshafunga, alisema huku akiwa anamuonesha Rali. F invalid account. Inawezekanaje? Imekuwaje sasa? Alisema Lali huku akiwa anaangalia laptop kwa kuamini kuona akaunti yao ambayo walikuwa wameifungua, wanaambiwa kwamba haipo na haitumiki kabisa. Mawazo yalikuwa kichwani kwa kila mmoja ambaye alikuwa yupo katika eneo lile. Walianza na kujiuliza bila hata kupata jibu sahihi. Inaonyesha Alex ametutambua, alisema Dona Tema. How? Inawezekanaje? Tadei Tai alitupa swali. Kama hivyo ilivyowezekana, nadhani kwamba tunapaswa kuwa makini zaidi, maana inaonyesha kwamba mtu ambaye tunaenda kumwingia ni shikamoo. I would think kwamba engine kwa rahisi zaidi. Lali alisema huku akiwa anatoa leso na kufuta jasho. Okay, tayari tushafeli. Next plan ni ipi? Dona Tema aliuliza. Kimya kiliwakumba, kila mmoja alishindwa cha kuzungumza. Walitazamana kama michepuko inavyofumaniwa. Walitazamana kama michepuko iliyofumaniwa. Ulikuwa ni mchakato mgumu wa kuweza kupata wazo chanya ambalo lingeweza kusaidia kukamilisha kile ambacho walikuwa wanakitaka. What I think ni kwamba we need to kumkamata Kani. Tuanze na mmoja baada ya mwingine, alisema Dona Tema. But Kani kauza nyumba na kuna taarifa kwamba kaenda Dar es Salaam. Tadei alijibu kwa muundo wa swali. Hadi hapa tuna kazi, but okay. Okay. Tutajua cha kufanya for now. Tunapumzika. Lali aliongea. Ina maana kwamba mnalaza msiba wa shoga? Dona Tema aliweka kidhihaka kidogo. Hatuna jinsi, tukisema kwamba tukurupuke itakuwa kila siku vifo kama tulivyokuwa tumeona kwa mzee wake kule. Yaani siku ambavyo zinakuwa naenda kwake ndo siku ya kifo chake, so tunapaswa kabisa kuwa makini. Muhimu tukaondoka, then baada ya hapo tutaona inakuwaje, alisema Lali. Fatua ya mwisho ilikuwa ni kila mmoja aondoke katika eneo lile. Baada ya hapo wangeweza kukutana siku inayofuata, ingawa fatua hii Dona Tema hakukubaliana nayo, lakini ilibidi tu afuate kwa kuamini kwamba waliotoa fatua hiyo ni watu waliohudumu katika jeshi la polisi kwa muda mrefu sana. Tukirudi ndani ya selo ambayo Upendo alikuwemo, hakuacha kuwaza kila ambalo alikuwa analifikiria alikuwa linakuja akilini. Usingizi ulikuwa uji katika kichwa chake. Alijiamsha na kukaa, kisha alianza kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumfanikishia kile ambacho alikuwa anatamani muda wote kuweza kufanikisha. Dua yake iliambatana na machozi pamoja na kilio cha kwikwi ambacho hakikuwa kikubwa sana, lakini kilimfanya apitie maumivu makubwa. Ndani ya dua alikuwa anamkumbuka mtoto wake. Anamkumbuka Chris pamoja na watoto ambao alikuwa amewaacha wakiwa mikononi mwa Fani, lakini pale mahakamani hakuona nao, kitu ambacho kilimfanya ahisi kama huenda itakuwa ni ngumu kuwa hai hadi wakati huu. Akiwa anaendelea maombi, ghafla alisikia sauti ikitokea nje. Sauti ilikuwa ni ya Magi ambaye alikuwa ameongozana na moja kati ya askari ambaye alikuwa ni kama mlinzi wa zamu kwa siku ile. Magi aliamaki Upendo lakini akazuiliwa. Ghafla taa zilizimwa ndani ya jela nzima. Kiza kikubwa kilikuwa kipo katika eneo lile ambalo lilikuwa ni ngumu kukatika umeme, na hata kama ungekatika basi jenereta maalum ingeweza kuwashwa haraka mno na kuwaka umeme, lakini kwa siku hii haikuwa hivyo. Ilikuwa ni tukio ambalo liliwashangaza askari wengine ambao walikuwa wakirandaranda katika baadhi ya majengo. Hakuna ambaye alielewa ni kwa nini umeme ulizimika ghafla na haukuwaka tena. Hata walipoangalia sehemu nyingine za mji ulionekana umeme ukiwaka, kitu ambacho kiliwafanya wahisi huenda kulikuwa na mchezo ambao ulikuwa unaendelea. Filimbi ya kuashiria hali ya hatari ilifuatia mara baada ya kushindwa kutumia king'ora.
Sasa askari ambao wameanza kusinzia walikuwa wamejiamsha na wale wengine ambao walikuwa wako macho nao wakaendelea kukimbizana na nyakati. Hakuna kutoroka, kisheni hilo, alisema mmoja wa askari ambaye alikuwa yupo karibu na geti. Kauli ilifanya kila askari ajitenge katika maeneo ambayo walihisi kwamba ni rahisi kwa watu kutoroka. Kabla ya tukio hili hali ilikuwa hivi, msikilizaji. Magi alifikiria swala la kumtorosha shoga yake siku ya mwaka mpya. Alihisi ni kama ulinzi ungelikuwa mkubwa mno, hivyo ilihitaji kufanya jambo usiku wa siku hii. Kwanza alienda kuzungumza na askari ambaye alikuwa anampa bangi muda wote. Mazungumzo hayo yalichukua muda mrefu mno, kama nusu saa hivi, ambapo Magi alijaribu kuweza kumshawishi juu chini ili amkubalie. Hatimaye askari akamkubalia kwa kumfundisha mbinu za kuweza kufanya, na mbinu yenyewe ilikuwa ni kuweka chumvi katika tanki la jenereta, ambapo wakati umeme utakapokuwa umezimika basi jenereta litataka kuwaka, lakini ingekuwa ni ngumu sana kuweza kufanya hivyo kwa sababu tayari chumvi itakuwa imeshakolea. Hii ilikuwa ni mbinu kubwa ya kijasusi ambayo ilimtaka Magi auze maisha yake, naye hakuwa na chaguo kwa kuwa alihitaji kuweza kumsaidia Upendo ili akamtafutie Janet. Basi alifanya kama walivyopanga, alienda kuweka chumvi mchana wake. Wakati anasuka mpango huu hapa, hakutaka kabisa kumshirikisha Upendo kwa kuamini kwamba angefanya kwa muhemko na wasingeweza kabisa kuondoka. Kwa bahati nzuri, hata yule askari naye alihakikisha kwamba anamwambia mwenzake mmoja ambaye alikuwa amesimama katika mashine ya kufua umeme, naye jukumu lake lilikuwa ni kuzuia main switch, kitu ambacho walifanikiwa. Na sasa Upendo anatolewa, lakini walikubaliana kwamba lazima Magi atawajibika katika kile ili isionekane kama ulikuwa ni mchezo baina ya askari na Magi. Tukio linaendelea sasa. Toka nje haraka alafu nifuate, alisema Magi na kumtoa Upendo. Licha Upendo kutaka kujua wapi walikuwa wanaelekea, lakini Magi hakudiriki kumwambia. Alimkimbiza alipotoka nje kabisa ambako walikuwa wameelekea katika sinki la choo. Walijitahidi kufungua kwa nguvu zao zote, lakini sinki lilikuwa ni gumu. Taa ya askari ikamulika katika eneo lile na kuona watu wawili wakiwa wanataka kutoroka. Filimbi ikapigwa kwa mara ya pili. Filimbi hii ilifuatana na mwanga wa taa ya umeme, ni kwamba main switch ilikuwa imewashwa. Magi alihisi kukata tamaa, aliona kwamba anashindwa kile ambacho alikuwa anataka kukifanya, lakini bado hakuacha kuvuta mfuniko wa sinki. Alivuta ila wapi? Fanya anavyojua, ila siku ile ilimkataa kabisa yani. Askari ambao walikuwa wanamulika taa sasa walijiweka tension na kutaka kurusha risasi. Mkisema mnataka kuondoka, huu ndio. Kabla hata askari hajamalizia, hatimaye mfuniko wa sinki ulikubali mara baada ya Upendo kuvuta kwa nguvu sana. Harufu ya kinyesi ikatanda eneo zima la jela. Kila aliyekuwa hai alipata harufu ile. Askari walitumia uzoefu wao kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuweza kuwanasa kina Magi. Hatimaye risasi mbili zikarushwa na moja ikatua kwa Magi ambaye alikuwa amemkinga rafiki yake ili asipigwe na risasi. Nenda, nenda Upendo, alisema Magi huku damu zikiwa zinamtoka. Twende Magi, tuondoke, tuondoke wenyewe sasa. Upendo naye alisema kwa akiwa anafikiria kuingia katika sinki. Go. Kwenye vita hawaendi wote, majirani lazima tubakie. I know kwamba wataniua, but make sure unakamilisha kile ambacho umekipanga. Go, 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 go Upendo. Magi alizungumza kauli ambayo Upendo alizungumza huku akimwambia Lali. Kauli ilikuwa ni kama ushindi kwake, naye hakuona sababu ya kuweza kubakia katika eneo lile. Miguu yake ilikuwa ni ya kwanza kukutana na joto la kinyesi cha binadamu, kisha kichwa kilifuatia. Wakati huko nyuma risasi 4 zilisikika kwa nje. Kuna kitu ambacho kilidondokea kichwani na kumwongeza kasi ya kwenda chini zaidi. Maskini Upendo hakutambua kama kilichokuwa kimemzidishia kasi ni mwili wa Magi ambaye alipigwa risasi na ndo ulikuwa ni mwisho wake pale. Hakika Magi alikuja katika maisha ya Upendo ili kumsaidia na kumvukisha sehemu fulani. Urafiki wao wa muda mfupi tu haukuweza kufanya wasitimize lengo ambalo walikuwa wamelipanga, ingawa walikuwa wanavunja sheria, lakini hakukuwa na namna zaidi ya kuondoka. Lakini aliondoka mtu mmoja na mwingine aliondoka akiwa mauti. What a love jamani. Tukaenda kwenye chumba kidogo hivi ambacho kama eneo la kutunzia vifaa mbalimbali, yani store, kulisikika sauti mbili za kike. Sauti hizi hazikuwa za wengine bali Lydia na Salha ambao walikuwa wanachagua baadhi ya dhana ambazo wangeweza kuzitumia katika kumwadhibu Kani. Usije ukasahau sindano lazima naye tumtoboe toboe masikio na ulimi wake tukate mbwa huyo, Salha alisema. Hizo ndo zilikuwa za kwanza kabisa. Anatuchukuliaje huyu? Alisema Lydia.
Walifanikiwa kuchagua zile ambazo waliziona kwamba zinafaa, kisha waliondoka na kuelekea katika chumba ambacho walikuwa wameweka Kan. Walipofika waliwasha taa. Pindi mwanga ulipotanda katika nyumba ile, Kan alionekanika akiwa amefungwa na waya katika kiti kuanzia miguu hadi mikono, huku akiwa amewekwa mzula usoni. Walimsogelea na kumvua, kisha Sali aliweka beseni pembeni na kumtazama Lydia. Alisema, mvue mzula huo, nadhani kwamba anapaswa kabisa kutuona usoni kwa mara ya mwisho. Lydia alimsogelea Kan na kumvua mzula. Sasa Kan alipata kuona wanawake wawili wakiwa wamevaa vipensi vidogo hivi na vitopu tu ambavyo viliacha sehemu ya vito vyao wazi. Kan, huu unaitwa mkasi. Kazi yake ni kukata na unakata ulimi wako kama ulivyofanya kwa Jii. Alisema Sali huku akichezea mkasi na kuweka katika beseni. Na hizi ni sindano, zipo 10 na zote hizi zitaishia masikioni mwako kama ulivyofanya kwa Gift wangu. Lydia naye alisema. Kan aliwatizama kwa dharau kisha akawatemea mate usoni. Kila mmoja alipokea mate ya Kan. He, kumbe unatusikia tu hutujui vizuri si ndio? Salha bwana, alisema kwa hasira kisha akavua kipensi chake na kubaki na chupi. Alisogelea beseni kisha alikojolea bila hata kuvua chupi. Mwanaume waga ogopi mkojo. Mbona biblia na kunywaga mbuzi jike bwana? Kani, Kani, kunywa supu ile hapa. Salha alisema na kumsogelea Kani kisha alimlazimisha kunywa mkojo ule. Amani waonye watu hapa msikilizaji. Yaani bora wameenda kwa Salha sio kwa Lydia. Kama wameenda kwa Lydia anakuja pacha hapo. Utaisoma namba. Basi maswali ni kwamba Alex atafanikiwa kuweza kumpata Kani kutoka katika mikono ya Lydia. Upendo atafanikiwa kuondoka kutokana na kuingia katika lile sinki. Kan atapona kweli katika mikono ya Lydia na tayari wameshapanga kumtoa ulimi na masikio. Vipi upande wa Noeli, Janet na Maria? Manyasato je na Jose na kesi ya Grace? Usikose sehemu ya 9 ya msimu wa 3 simulizi tamu. Nitarudi mwanangu, mambo yanazidi kunoka. Tukutane hapo sehemu ya 9.